Majina naitwa Onesmus Karanja. Mimi ni mkaaji wa hapa Kikopey, na kulingana na kazi ambayo inaendelea currently ya hii Rironi Mau Summit Road, kuna kitu moja ambayo ni ya muhimu sana. Ikimalizika, kwanza ni kupunguza jam, pili ni kupunguza ajali, tatu itakuwa tena na wingi wa magari kuliko venye kuko wakati huu. Juu kwanza kama kuna kitu kuwa kinasumbua sana kwa hii barabara currently ambayo inatumika wakati huu ni mambo na jam na mambo ya ajali. Itasaidia kupunguza. Lingine itaongeza tena mambo ya biashara. Sisi mapato yetu tunapata kupitia hii barabara. Sasa wawekezaji wengi itafungua opportunity, wawekezaji wengi wazidi kuongezeka ili kunufaika kwa ajili ya hii barabara. Lakini sasa kulingana na venye inaenda, bora tu ikikamilika, juu hatuwezi anticipate itamalizika wakati gani, lakini wakati itamalizika itakuwa na manufaa.
Ni hayo. Mimi kwa majina yangu naitwa Mua ya Juma. Mimi ni dereva ya hizi magari kubwa. Mimi ni Muganda. Nafanya na kampuni hii inaitwa Sinotrans. Mimi ni dereva. Hata mimi nashukuru sana serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya, sababu wanajaribu kutupanulia barabara. Sababu mimi kwa maoni yangu naona hii barabara ikipanuliwa jamu itapunguka. Sababu shida tuko nayo hapa ni jamu, mahali pa hapa na pale jamu, hapa na pale jamu. Lakini Mungu akijalia inshallah hii barabara ikipanuliwa jamu itapunguka. Kwa hivyo nashukuru wa Kenya na serikali ya Kenya kwa hii kazi ambao wanafanya. Nashukuru kwa wale wameshafanya na kwa hiyo wanaendelea nayo kufanya. Sababu ukiangalia Kenya hii kwa barabara na kwetu Uganda, hii Kenya ni London kwa upande ya barabara. Lakini tunaomba mzidi tena muongeze ngine. Tunawashukuru, asanteni.
So si tungefurahia hii barabara wangeharakisha imalizike, cause kuna jam. In fact, kuna jam kubwa huwa inasumbua sana. Wakiunda barabara tutaepuka jam. Wakati wa jam sisi wanabiashara hatufanyi kazi. So pia tutafaidika ikiisha juu tutakuwa na nafasi nzuri ya kazi. Parking tunaomba sana kwanza watujengee parking. Sisi huuzia truck drivers na majority huwa wasimami hapa. Huwa wana complain hakuna parking, nimekosa mahali pa kuegeza gari nikuje nikule. Sisi tutafurahia sana kuwa na parking Kikopey. It's a very safe place. Kikopey kuna amani, kuna security mzuri, lakini hatuna parking.
Kwa majina ni Rafael Mwangi, mchuuzi hapa St. Mary. Nauza hizi marungu na mafimbo hapa. Hii barabara ya Rironi Mau Summit naona ikiweza harakishwa inaweza tusaidia, ikimalizika inaweza tusaidia, maana watu watapita kwa wingi, hakutakuwa na ile jamu, watu wanalala kwa jamu, wanafungania hapo Naivasha, wapi St. Mary, kutakuwa na watu wengi. So naona biashara yetu itaenda poa, gari zitakuwa na jamu, watu wataweza kusafiri kwa urahisi. Ya, na mambo itaendelea. Naweza ambia tu Rais Ruto hii barabara iharakishwe na imalizike tu. Tunashukuru sana. Saizi biashara si mbaya, although mara mingi kukipatikana jam gari zinalala Naivasha, gari zinalala kwa barabara, so kazi inaenda chini. Lakini barabara ikizamalizika, tuko sure hakutaikuwa na jam ile kubwa, maana gari zapata mahali pa kupita, hata in case kuna accident gari zapata mahali pa kupita. Saizi barabara ni one way, ikipatikana accident barabara yote inafungwa, magari inalala hapo, watu wanalala hapo siku moja siku mbili. Lakini ikiwa yote, natumai mambo itakuwa mzuri na biashara bado itakuwa poa.
Kwa majina naitwa Jose. Mi ni mchuuzi wa hapa St. Mary's. Sasa maoni yangu ni ya kuwa hii barabara tuharakishiwe ili biashara iweze kuinuka. Juu wachuuzi watakuwa wengi na watasimama na kununua. Mr. President atuharakishie ili tuweze kupata ushuru uweze kuinuka na tuweze kupata biashara iweze kukua juu.
Naitwa Esther Ng'endo Karanja, naishi Kikopey. Hii barabara ya Rironi Mau Summit, kitu yenye ninaona itasaidia kuhusu kama ma accident yenye imefanyika, hata nimeshaona vibaya sana. Ninaonaga magari juu ninafanyia hapa kwa barabara na watu wanakufaga sana sana. Ma accident inafanyika hata kwa mwezi unasikia Maaccident imefanyika kama mara mingi sana. Kwa hivyo ikimalizika kama hiyo maaccident itaisha, tutashukuru kwa hiyo. Mimi naambia president ikimalizika na hiyo maaccident iishe, tunashukuru kwa hiyo, tumeshukuru kwa venye amefanya. Awali kulikuwa watu walikuwa wanakufa sana sana na sana sana hapa Kikopey.
Kwa majina mimi naitwa Enoch Shimala. Mimi ni mkazi wa pande hii, lakini sana sana mimi nakaa Nairobi Karen. Huku nimekuja kufanya tu kibarua ya mjengo. Mimi ni fundi mason. Lakini upande ya barabara kwa mimi naona iko na manufaa pande hii. At least mahali imefika saa hii, kwa sababu hii barabara ikipanuka vizuri, hata mwenye alifikiria kutengeneza hii barabara, hata kama anatumia nini ama nini, lakini ikipanuka ajali itapunguka kwa wingi pakubwa kabisa. Upande ya kazi, mi naona inatupea kazi, hata kama si watu wa huku, lakini imepeana kazi. Kama ingetengenezwa kazi ingekuweko, at least imetengenezwa kazi iko, hata kama si mkazi wa hapa ama whatever, kazi inapeana. Lakini nimefurahia kwa hii barabara vile inaendelea. Mimi ni hayo tu.
Mimi naitwa Thuo Kimani ama jina ingine Shuri. Mimi ni mkaaji wa Kikopey, niko Kikopey kwa miaka 21. Mimi ni mfanyabiashara hapa, na ile kitu nasema serikali inafanya vizuri kujenga hii barabara juu itapunguza maaccident na msongamano wa magari itakuwa imeisha. Itasaidia kwa sababu kwanza hapa Kikopey jamu inakuwaga juu ya lori ikiingia parking ama ikitoka, lakini ikiwa pana hii shida ya traffic itakuwa imepungua. Accident itaisha juu kwa sababu accident inapatikanaga juu magari imesoga, imekuwa mingi na gari labda imeisha brake. Tunaomba hii serikali iharakishe ndio hii mambo iishe.
Kwa majina naitwa Patrick Ng'ang'a. Mimi ni mkaaji wa hapa Barnabas. Tumefurahi sana kwa kuona jinsi ambavyo rais wetu Ruto anafanya, kwa maana hii barabara tulikuwa na challenge mingi sana, lakini sasa vile ambavyo anakimbiza barabara kutoka Rironi to Mau Summit, hata sisi kama wakaaji wa hapa tunafurahia kwa sababu kutakuwa na maendeleo, jamu itapungua. Sina maoni mengine, ni hayo. Okay, kuteseka ni kana kwamba kama ni masikukuu za Krismasi ama mwezi wa 4 Easter, gari zinashikana, unakuta maybe pengine unakimbia mahali kama Nairobi ama kuja Nakuru. Saa zingine hata ilikuwa inabidi tunalala mpaka kwa barabara kwa sababu saa zingine hakuna mahali pengine tunaweza pitia. Lakini tunaomba rais vile ambavyo anafanya kazi nzuri sana, na upande wangu mimi nitasema heko sana kwa rais.
Kwa majina naitwa Jacqueline, mkazi wa Kikopey, na kuna biashara hapa Kikopey. Barabara ya Rironi kama hawatatoa parking itatusaidia sana, sababu madriver ndio makastoma wetu, watu wa biashara, na watu wa kwenye wanatumia barabara ndio wateja wetu wa kila siku.